Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inajihusisha na masuala mbalimbali ikiwamo darasa za tiba asili. Leo ninapenda kuwaleteni darasa ambalo nitakalokuwa nikizungumzia katika upande wa faida chache zinazopatikanika katika matumizi ya aya katika miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu au katika miongoni mwa maneno ya Mwenyezi Mungu, ambayo maneno haya wewe ukiweza kuyatumia una uwezekaniko wa kuweza kuepukana na misukosuko, hususan katika nyakati za usiku, hasa pindi wewe unapokuwa unahitajia kulala. Aya yenyewe ambayo nataka leo kuwapeni faida chache inayopatikanika katika aya hiyo ni aya ambayo inaitwa Bismillahi Rahmani Rahim. Hii aya wengi wetu hususan kwa Waislamu imekuwa ni zoefu kwetu midomoni mwetu na imekuwa ikitamkika mara kwa mara iwapo pale mtu anapokuwa anahitajia kulianzisha jambo fulani, kwamba kila unapohitajia kulianzisha jambo fulani, basi huwa tuna desturi ya kutanguliza aya hii au neno hili ambalo ni Bismillahi Arrahmani Arrahim. Sasa mimi leo hii Bismillahi Arrahmani Arrahim nitazungumza katika faida ya wewe unapohitajia kutaka kulala, ili usiweze kudhuriwa na majini mashetani katika nyakati hizo za usiku, kuvamiwa na wachawi bimaana kwa kuangiwa usiku, au kutokewa na tukio lolote baya, aidha majambazi, wezi, vibaka au njozi mbaya zenye miundo, zenye mithili kama majinamizi. Hii aya ya Bismillahir Rahmanir Rahim ina uwezo wa wewe kukuepusha na matatizo haya ambayo niliyokwisha kuyazungumza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya hii kikawaida tunaichukulia kama nyepesi kwa sababu ni neno lililozoeleka katika midomoni mwetu. Ni neno ambalo linatamkika kila wakati, lakini ina uzito si wa kawaida, kwa sababu bismillahi ndiyo ufunguzi wa kila jambo. Yaani unapohitajia kutaka kuliendea jambo fulani, basi itakulazimu wewe uanze kutamka neno hili Bismillahi Rahmani Rahim. Sasa leo mimi hii Bismillahi Rahmani Rahim nitakuwa nikizungumzia faida yake katika swala la wewe kujilinda na madhira au na matatizo yanayopatikanika katika nyakati za usiku. Pindi wewe unapohitajia kulala, ili usipate madhara ya kuangiwa na wachawi, ya kuvamiwa na majinamizi, ya kuota ndoto mbaya, ya kuvamiwa na vibaka, basi una uwezo wa kuitumia hii Bismillahir Rahmanir Rahim ikakulinda wewe katika usiku huo mpaka asubuhi kunapopambazuka. Maelekezo yake katika matumizi ya Bismillahir Rahmanir Rahim: utakapokuwa umeshafanya maandalizi yako wewe ya kuhitajia kutaka kulala, basi itakulazimu au itakupaswa kwamba unapotaka kulala nenda katika mlango wako, kama ni mlango wa chumba au mlango wa sebleni. Baada ya kuenda katika mlango, ushike ule mlango wako kwa mkono wako wa kulia. Ukishashika ule mlango kwa mkono wa kulia, basi unaisoma hii Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21. Ukisema Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21, Hakikisha kwamba unaisoma hii aya Bismillahir Rahmanir Rahim ukiwa mkono wako umeushika kwenye, ukiwa mkono wako umeshika mlango na unatamka neno hili Bismillahir Rahmanir Rahim mara 21. Baada ya kumaliza kusoma mara 21 hii aya ukiwa umeushika ule mlango wako, baada ya hapo ule mlango sasa ndipo ufunge, yani ushike kwa kusoma hii aya, kisha baada ya kumaliza kusoma hii aya kwa idadi hizi ambazo nilizotamka ambayo ni mara 21, kisha ndio ule mlango mkubwa kama ni wa sebleni au ni mlango wa chumbani mwako, basi ufunge sasa ule mlango kwa komeo aidha kwa funguo. Baada ya hapo utaingia kitandani mwako kwa ajili sasa ya maandalizi ya wewe kutaka kulala. Basi kabla ya wewe kupitiwa na usingizi, soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 19. Soma sasa Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim ukihisabia mara 19, na kuthibitishia pia na kuhakikishia kwamba iwapo utakapofanya utaratibu huu, ama hakika hakuna kiumbe chochote kiovu kikaja kukudhuru wewe katika usiku huu. Hakuna, kwa sababu hizi ni thibiti ambazo zimeshathibitishwa na viongozi wetu, mashekhe wetu, walimu wetu, na ni vitabu vingi sana vya fani hizi vimezungumzia hii taaluma. Kwa hiyo nimekuletea hii darasa ili wewe uweze kupata manufaa, uweze kupata manufaa ya kuweza kujinusurisha na maovu machafu yanayofanyika katika nyakati za usiku, kwani kuna siri kubwa sana ndani ya usiku. Wewe unapokuwa umelala, kuna matukio mengi mno yanakuwa yanatokea: wezi, vibaka, majambazi, wachawi, majini, halikadhalika vitu vingi vichafu vichafu huwa vikipangwa kutendeka katika nyakati za usiku. Sasa ili wewe uepukane na vitu hivi, basi itakulazimu ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu katika kuyatamka maneno yake, ili Mwenyezi Mungu aweze kukulinda na matatizo yatakayoweza kutokea katika usiku huo. Kwa jijengee desturi mara kwa mara unapohitajia kutaka kulala, basi soma dua hii mara idadi hiyo niliyokuambia, na ufanye kwa utaratibu huo. Fanya dua hii, tengeneza utaratibu wa kusoma dua hii mara kwa mara kwa kufuatiza maelekezo ambayo mimi niliyokupa. Soma mara 21 unapohitajia kutaka kufunga mlango wako, na baada ya kumaliza kusoma funga mlango, na unapohitajia kulala basi isome aya hii mara 19 kisha uweze kulala kwa kuomba dua yako. Ama hakika utakuwa umenusurika na madhila mengi na tabu nyingi na misukosuko inapatikanika katika nyakati za usiku tunapokuwa tumelala. Kwa leo mimi niishie hapa. Ikiwa kama wewe ni mfuatiliaji wa darasa zetu, basi usisahau kushare pamoja na kulike